Ilikuwaje mpaka binti yake akawa anaishi kwa huyo ndio?
Asante studio. Kwa jina naitwa Sakina Mohamed Mtalika, ni mama wa WARDA Mohamed. Chanzo cha kupotea huyu mtoto, kwanza niliolewa Bungu ambayo ipo Kibiti. Nimekaa kule miaka miwili. Wakati WARDA anasoma darasa la 4. Ulivyofika mwezi wa 8 nilipewa taraka na yule mume ambaye nilikuwa nakaa naye Kibiti. WARDA anasoma darasa la 4. Nikaenda kwa mwalimu mkuu ambaye huyu mama aliyopotelewa huyu WARDA. Nikaenda kumuelekeza kwamba mimi naama Bungu, natakiwa nirudi Nachingwea Lindi kwa sababu maisha yameshakuwa magumu kwangu. Yule mama akasema WARDA hawezi kuhama kwa sababu hapa pana anatakiwa aandike mtihani wa darasa la 4. Kwa hiyo basi nitakupa cheti cha muda ukakaa naye kule hadi itakavyofika tarehe za kuandika mtihani, utarudi naye hapo, uhamisho utakuwa tayari umekamilika. Nikakubali, akanipa cheti cha muda, nikaenda kuishi naye WARDA Nachingwea shule ya msingi Rupota. Nimekaa naye muda ulivyofika wa WARDA kuandika mtihani, nilirudi tena Bungu kuandika mtihani. Akaandika kwa muda wa siku 2, siku ya 3 ikabidi nirudi tena kwa mwalimu kwenda kumuelekeza kwamba mtihani ameshaandika, jinsi ya kuhama WARDA anaamaje, anaama badala ya kufunguliwa shule au leo ninavyoondoka ndio napata uhamisho. Akaniambia hapana, subiri, WARDA anaenda kusoma shule gani? Nikamuelekeza shule ya msingi Rupota. Akaniambia hii shule nimeiangalia kwenye internet, inaonekana haina ufalushaji wa haki kwa sababu iko shule ya 184 kitaifa. Hii shule anayesoma WARDA ni ya 3 kitaifa. Mtoto unaenda kumkwamisha elimu yake. Kiukweli niliumia sana nikiangalia na binti yangu kweli ana mapenzi na shule. Nilichofanya nikamwambia sawa, ila sasa mimi niache kwanza nirudi, tutajua jinsi gani ya kufanya. Yule mwalimu alitaka namba ya babake WARDA. Naomba namba ya babake niongee naye. Nikampa namba ya babake, akaongea naye, akamuelekeza kama alivyonielekeza kwamba elimu ya mtoto tunaenda kuikwamisha, hivyo naomba nibakiwe naye mimi, nitaishi naye kuanzia hapa darasa la 5 mpaka atamaliza shule ya msingi. Baba halikubali na alimuelekeza kwamba mimi nakubali kukuachia mtoto kwa sababu ya swala moja tu ya elimu. Sishindwi mtoto kumpeleka shule, sishindwi mtoto kumnunulia mavazi, sishindwi kumpa chakula, lakini umenikwamisha kwa ajili ya elimu. Kwa hiyo niko ridhaa, ila sasa naomba arudi naye likizo itakavyokaribia, atarudi tena shule. Kweli nikaondoka naye WARDA kufika Nachingwea. Kipindi kilivyofika cha kufungua shule, ikabidi WARDA nimuandae kuja kwa mwalimu, kuja kuanza maisha ya kusoma kuanzia darasa la 5. Nimefika Bungu nikamkuta mwalimu, nikamkabidhi nikiwa nikimuelekeza, huyu mtoto namwacha kwako, sio kama nimeshindwa kumhudumia, sio kama namshindwa kumlisha wala kumvalisha, nimemleta kwa ajili ya elimu. Yule mwalimu aliniambia kuwa na amani. Mtoto wangu nikamkabidhi yule mwalimu, kisha mimi nikarudi Nachingwea kupambana na maisha yangu. Mwalimu alihama Bungu kuhamia Kibaha akiwa darasa la 6. Akaniambia nimehama sawa, lakini sio mwalimu mkuu tena, ni mwalimu wa kawaida. Kweli nilienda kwenda kupajua ambapo anaishi mwanangu tena, nilienda nikamkuta, nikamuona mwanangu, akaniambia kwamba naishi vizuri mama, hakuna matatizo. Ni kweli nikarudi. Ilivyofika darasa la 7 ameandika mtihani, nikampigia simu mwalimu, mwalimu, WARDA tayari ameshaandika mtihani wa darasa la 7, na muhitaji mtoto arudi, tutajua elimu tunampeleka wapi. Akaniambia kwamba za WARDA bado namuhitaji niishi naye, usiwe na wasiwasi kuhusu swala la WARDA, mimi namuhitaji kuishi naye. Naomba likizo basi haje angalau nimuone. Yule mwalimu alisema mtoto nikimtoa hatakuwa anahangaika, mtu yuko sahihi na yuko makini. Tukiangalia toka darasa la 5 hadi la 7, kweli ni mtu ambaye anaweza kutusaidia. Tukakubaliana, mtoto akaanza form 1, akatupigia simu, mtoto anataka aanze form 1 lakini anakoenda kusoma ni mbali, natakiwa nimpeleke hostel. Tukasema haina shida, tukawa tunatuma pesa za kumpeleka mtoto hostel. Kigumu kidogo, ila subiri tunafanya maarifa ya kipesa. Tukawaomba dada zake, wao walituma pesa kidogo, na sisi tukajiahidi mwezi wa 4 tutatuma pesa. Mnamo mwezi wa 4 tarehe 17 mwaka huu Alinipa simu niongee na yule mtoto. Nikaongea naye, WARDA, habari mzuri, habari za huko salama. Mwisho akaanza kulia, mama.
Pole mama.
Akasema mama, mbona unalia mwanangu? Akasema mama, nimekukumbuka. Akasema mbona hii hali ni sio ya kawaida, kwa sababu siku zote nilikuwa naongea naye hajawahi kulia hata siku moja. Leo kuna nini mpaka WARDA unalia? Hamna mama. Kweli simu alichukua yule mama, akawa ameniambia basi makuzi. Nikasema kama ni makuzi haya, lakini nilipiga simu kwa dada yake ambaye ni Sofia. Sofia, hebu nenda kwa mdogo wako kamwangalie, nimeongea naye kwa njia ya simu analia. Akasema nilifikiria nimchukue siku ya sikukuu ya Idi, leo ni Jumatatu ya shule, Alhamisi siku ya shule, Ijumaa nitaenda kumfuata. Sawa. Tarehe 19 anatupigia simu yule mama, anatuambia kwamba naomba hela inatakiwa haraka leo nipeleke kule shuleni. Ilikuwa jioni kama ya saa 8. Tukamwambia sawa, tunafanya process hapa, tuko na matatizo, tumefiwa msiba. Tukitoka hapa tutakutumia hiyo pesa. Sawa. Tarehe 19 ile alivyoituma ile message kwa yule baba, akaniambia sasa huyu mtoto inatakiwa pesa haraka, tunafanyaje? Nikamwambia mimi na chakula ambacho kipo hapa ndani inabidi nikiuza, alafu tufanye process za pesa kumpelekea mtoto shule. Sawa. Tukakaa. Tarehe 19 hiyo. Tarehe 22 napigiwa simu na binti yangu ambaye yuko Dodoma, ananiambia mama, una taarifa gani? Nikasema sina taarifa yoyote. Mama, WARDA amepotea, haonekani. Nikasema haonekani, mimi nimeongea naye juzi, haonekani vipi? Akaniambia nimepigiwa simu na mwalimu kwamba WARDA haonekani, amepotea. Nikasema hapana, mimi nimeongea naye WARDA alikuwa analia, alisema ananikumbuka. Sasa apotea, amepoteaje? Akasema mwalimu amenipigia simu kuwa mtoto amepotea, haonekani. Chanzo cha alipigiwa simu na mwalimu wa shule yake kwamba anamiliki simu, na alivyorudi tena nyumbani akaambiwa na mfanyakazi kwamba WARDA anamiliki simu. Nikasema haya, ngoja nimtafute. Nikamtafuta, kila nikipiga namba yake, namba zake zote ambazo nilikuwa nazo huyu mwalimu simpati. Nikaenda kwa kumtafuta baba yake. Baba yake nikamwelekeza, umepata taarifa ya mtoto kupotea? Mimi WARDA nimeongea naye juzi, hajapotea, yupo. Nikasema WARDA haonekani. Akasema ngoja tumtafuta huyu mwalimu. Kila tukimtafuta namba yake hapatikani. Nilichofanya nikamtuma dada yake ambaye ni Sofia. Sofia, hebu nenda haraka huko aliko WARDA, nasikia haonekani. Akaniambia mama, mimi nilitegemea ndiyo nimfuate, lakini mbona kila nikipiga simu ya huyu mwalimu hanipokelei? Nikasema basi nenda. Kweli huyu alipofika akimpigia simu hapokei. Alitumia jitihada gani mpaka kumpata yule mwalimu? Sofia ndio anajua. Kuanzia hapo sijui.
Pole mama.
Nimeenda kituo cha polisi, niliposikia kwamba taarifa zinasema kwamba yule mwalimu bado alishughulikia hili swala, ikabidi mimi nipande gari kutoka Nachingwea kufika hapa. Nilipofika nikaenda kituo cha polisi Kibaha. Nilipokuta pale nikawauliza, jamani, kuhusu swala la mtoto kupotea, sema taarifa tunazo mama, rudi nyumbani tunafuatilia. Nikasema mnafuatilia? Ndio nikarudi. Nikaenda siku la pili tunafuatilia, siku la tatu tunafuatilia. Mwisho wake nikaenda kwa OCD nikamweleza OCD, mimi sasa hivi namaliza miezi miwili hapa nakuja kituoni, naambiwa hili swala linafuatilia, kwani wewe unalichukuliaje? Akasema twende kwa mkuu wa upelelezi. Akanipeleka kwa mkuu wa upelelezi. Nilivyofika pale akamwambia huyu mama tatizo lake likoje? Akasema huyu mama bado lipo kwenye uchunguzi, tunafuatilia. Sasa naomba mpigie simu yule mama ili aje tujue jinsi gani tunamsaidia huyu mama. Kweli akampigia simu yule mkuu wa upelelezi huyu mama. Alivyomwambia akasema kesho tunatakiwa uje saa 2. Sawa. Mimi kweli saa 2 nimefika pale. Alivyofika yule mama kwanza kabisa, we mama WARDA, nataka utoke nje, nataka niongee na mkuu wa kituo na mkuu wa upelelezi. Nikashangaa, mimi ndo niliyopotelewa mtoto, alafu tena naambiwa nitoke nje, kuna nini huyu mama? Kwa kweli nililazimika kutoka nje kwa sababu nikaona kwamba labda anataka niambie mtoto wake amekufa au mtoto wake Ameenda sehemu fulani au kuna jambo limetokea. Nilijipa imani, nikatoka nje, nilikaa kama robo 3 saa, nakuja kuitwa, nakuja kuambiwa mama, rudi uje hapa Ijumaa, tunafanya process za uchunguzi, bado haujakamilika. Mara tunasikia huyo mtoto anaonekana Mbagala. Kwa kweli nilitoka nikiwa nalia, nikasema hapana, hili leo silikubali kabisa. Nikaenda kwa mkuu wa wilaya Kibaha. Nimefika kwa mkuu wa wilaya nikamkuta, nikamwambia mkuu, mimi na tatizo langu. Tatizo lako? Nikamsumulia kama hivi nilivyosumulia mwanzo. Akaniambia sawa, huyu mama atapigiwa simu. Kweli walimtafuta wakampigia simu, na akaja na yule mkuu wa upelelezi kafika kuhojiwa. Mimi nikasema kama nilivyosema, yeye nilivyoona pale alisema uongo ambao mimi hatakuja asumulia yeye, mimi siwezi kusema uongo wake alioniambia. Tukatoka, akatuambia njoni kesho. Tukaenda ile kesho, bado upelelezi haujakamilika, ambako tulimkuta tena dasi wake mkuu wa wilaya alitoka, alienda sehemu zingine kikazi. Tumeenda mara ya pili, bado upelelezi haujakamilika. Mara ya tatu bado upelelezi haukamiliki. Yaani mpaka nikasema hivi, hii serikali inaona kabisa watu tunavyonyanyasika. Serikali ndio inatusaidia sisi watu. Naamini kabisa yule mama kuna kitu anachokijua. Anashindwaje, ninashindwaje serikali kunisaidia?
Pole mama. Pole. Sawa, mama amesimulia hapa namna.
Kupitia kanuni za ajabu za Rasi Simba, yule bingwa wa kufundisha Kiingereza bila kujali umri wala elimu yako, utafundishwa Kiingereza online au kupitia vitabu maalum vyenye maelezo, mazoezi na majibu popote pale ulipo kwa shilingi 250,000, ila ukilipa leo ni shilingi 160,000 tu. Ili usitapeliwe, lipa tu kwenye kaunti inayosoma Rasi Simba. Hata ukiwa mgumu vipi, lazima utajua Kiingereza fasaha ndani ya miezi 3 tu. Ongea na Rasi Simba mwenyewe kwa kupiga 0748 400 400, yaani 0748 400 400.